Huku sekta ya afya ikiwa imeelekezewa serikali za kaunti, sasa ndoto hii inaonekana haijajibu kwa baadhi ya wakazi, haswa awamu hii wa Murang'a. Wale wa kutoka eneo la Kahuro wanahisi kwamba wamekuwa wakitembea masafa marefu kusaka huduma za kiafya katika mwondoko ambao umewaathiri pakubwa.
Ile kitu kaunti ingetusaidia kufanya sasa ni kama hospitali ile tuko nayo hapa level 3 haina huduma mzuri sana. Kama wangeboresha hizo huduma, waboreshe huduma za hiyo hospitali tuko nayo hapa ya sub county, hatuta need kwenda kwa hospitali zingine kama za pesa na nini.
Aidha, wanakabiliwa na wakati mgumu kupokea matibabu wakilalama kwamba ugatuzi haukutarajiwa kuwasababishia hasara.
Shida yetu tukienda hospitali tunakosa dawa, alafu mtu akienda nyumbani hana pesa akakaa hivyo, kwa sababu kwa hivyo tuko na shida nyingi ya pesa na madawa.
Huduma ambazo sio mzuri kuhudumiwa wakati umeingia, kama sana sana watu ambao wanaitwa outpatients huwa wana shida sana, kwa sababu badala ya kupewa huduma kwa haraka na kitu kama madawa haipatikani, madawa kabisa kabisa haipatikani, hakuna.
Kambi ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na Wanawake kwa Teknolojia ilihakiki kwamba kuna haja ya kukabiliana na magonjwa yasiyoambukizwa kirahisi.
We are offering free services like vaccination for COVID. So far, we have over 100 people who have been vaccinated for the first COVID vaccine. We are also offering breast screening. We are offering screening of sugar levels and also screening of blood pressure. The number of people who came was larger than our expectation. So there is a big gap in matters of basic health. So we were expecting like 100 people on the maximum, but we are having over 400 people here, and therefore the need is there, the gap is there, and we are calling upon people now to be very mindful and bring health services close to the people.
Aidha, wasimamizi waliomba serikali kuu kuwekeza zaidi katika afya iwapo ajenda ya afya kwa wote inatarajiwa kujibu.